Ya kijamii yanayotetea haki za mtoto wa kiume hapa nchini sasa inataka serikali kuangalia upya sheria zinazokumba ama zinazowafanya vijana wa kiume kukamatwa bila haki, na vilevile wakisema kwamba sheria hizo zinawanyima nafasi vijana hao kujirekebisha baada ya kumaliza vifungo vyao. Huu wito umetolewa na shirika la Boy Child Justice Alliance kutoka kaunti ya Embu.
So sisi tunasihi tu serikali ijaribu ibadilishe masheria yake. Kama kuna mtu ambaye ameshika kama umeona wanawake, mwanaume amelala na msichana, wote wawili wastakiwe, sio mwanaume ati sababu ni wa 20 years na huyu ni wa 18 years. Nani anajua nani aliapproach mwingine? It's possible. Kwa hivyo sheria iwekwe na hiyo mashini ya kupima kama hiyo kitendo iliwekwa ilifanyika iwekwe, sio ati mtu aende, mama aende kotini au kule hospitali aonge daktari, daktari aonge, aseme huyu mtu amefanywa nini nini nini. Hiyo hatutaki, tunataka mashini ya kuonyesha ukweli imefanyika. Na kwa hayo tafadhalini tusaidieni hata nyinyi media kusambaza mambo yetu, tujulikane ya kwamba mtoto wa kiume amekwisha, amefinyiliwa. Na asante sana.
Ukiangalia wengi wako hapa ni vijana na kwa makosa tofauti tofauti, lakini kuna ile moja imewalemea, ile ya defilement, ambao saa ingine kifungo yake inakuwa kubwa sana. Unaweza kuta umefungwa life 50 years, 30 years, 20 years, ambao hakika unaona ni kama iko mzito zaidi. Ukiangalia ile kitu imefanywa ndio ni mbaya, lakini kazi yetu hapa ni kurekebisha mtu. Sasa ukifungwa life, hata mwenye unarekebisha nauliza unamrekebisha aende wapi? Hiyo kurekebika anarekebika aende wapi kama maisha yake yote ni ndani ya jela? Kwa hivyo ningeliomba, I wish ingepunguzwa kiasi, ndio ukirekebishwa, you go back to the community, unaendelea kufanya mjengo wako wa kutengeneza taifa.
Leo tuko hapa prison kwa sababu sisi ni watetezi wa mtoto kijana. Tumeona kijana anapotea na hana mtu wa kumshughulikia. Wamama wako na mambo mengi ambayo wanashughulikia wasichana, na tuko hapa tumeongea mambo mengi kuhusu some cases ambazo zimeendelea hapa na vitu kadhaa ambazo tumeona zinastahili kurekebishwa. Na jambo moja ni kwamba kuna sheria inasema ya kwamba katika kifungo cha 188, I think 183, inasema ya kwamba mshahidi anastahili kuwa mmoja. Hicho kipengele kinastahili kubadilishwa sababu ya sex offense, ya kwamba kuwe na washuhuda kama wawili, maana vijana wengi wamedhulumiwa kwa sababu ya wameongea na msichana, wamekutwa sijui wamelala na walikubaliana. So hicho kipengele, na jambo lingine kuwe na sehemu kipengele ama machine ambayo itathibitisha ukweli kijana amelala na huyu msichana na msichana amelala na huyu kijana. Na tumeongelea mambo mengi kuhusu kesi ambazo ziko hapa, wengi wamefungwa si kesi zao, ni mambo ya kuwekelewa ya kwamba, na tumeonelea ni vyema kama watetezi wa vijana tuje tuseme ya kwamba serikali tafadhali, ni vizuri tuamke na hizi sheria mpya zimekuja, watu wengi hawajazielewa, hawajajua kuhusu hayo mambo. We as a Boy Child Justice Alliance tumechukua kitita cha kesi ambazo ziko hapa tufuatilie.